Zaidi tutazungumza kama alivyosema kwenye makala ya Ukumbi, lakini kwa sasa tuzamie taarifa tofauti, na tunaanza na taarifa kwamba zoezi la kuwasajili makurutu wa polisi wa jeshi ni radhi limeanza rasmi hii leo, huku idara ya jeshi ikiwaonya Wakenya na hata maafisa wa usalama dhidi ya kujihusisha na ufisadi. Kwenye kikao na wanahabari muda mfupi tu uliopita, Naibu Mkuu wa Majeshi Luteni Jenerali Jonah Mwangi amesema kuwa idara ya ulinzi iko ange kuwakabili wanaojihusisha na ufisadi kujiunga na jeshi. Zoezi hili linaendelea kote nchini.
We have had since 2017 around 80 cases of fraud, and many of these have been investigated. And from our own side, we've had 56 cases being finalized and or judgment given or the outcomes being given. Others are still ongoing because you remember, or you call this a very complex area. It's a crime, and crime takes a lot of time to dispense. But internally, we are as efficient as we could. The other question is about the Shona community. I think the requirements are very, very clear that you need to come with your ID card, you need to bring with you all those other documents, your academic credentials. If you come and you have been declared a national, of, I mean, a citizen of Kenya, really, I don't think there would be any problem. Yeah.